Life and Music pamoja na
Na Imba Toka Moyoni, Master Kiki nasema karibu sana.
kwa pamoja tuna hata
Tunakubariki, karibu. Mungu atusaidie, tuko pamoja.
yeah, ni kweli kweli.
Na kama nilivyokwisha kudokeza kabla sijaingia hapa au mara mwisho tumeonana, nafikiri muda mfupi.
Yeah. Mm.
Okay.
Mm.
Sasa nimekuja na jambo jingine. Unajua bana, tuna wasanii wa aina nyingi sana.
Yeah.
Sasa kuna wengine malejendari, wengine wanaanza na wengine wako ndani, wengine wako nje. Kwa hivyo tutakuwa natumia nafasi tukipata, utanisaidia au tutasaidiana kujadili kuhusiana na wasanii hawa.
Mm.
Unajua tunapo discuss hawa wasanii itawatia moyo na wengine ambao walikuwa na malengo wajue hawa wasanii ni wa aina gani na wanafanya nini na wamefikia wapi, lakini katika ufundi wa ile toni zao, sauti, ndio ambacho kilichonileta hapa.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo ile experience yako na mimi ninavyofahamu au na mtazamaji atakayokuwa na comment itasaidia kuleta kitu fulani.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hivyo bana, leo ndani ya nyumba, wapenzi watazamaji wa Steve wa Live and Imba Toka Moyoni, kwamba ndani ya nyumba tunaye Lady Jaydee.
Mm. Okay.
Okay, Lady Jaydee Judith Wambura aka nani wanamuita?
Na Jude Wambura. Koma, ya anasema shujaa komando.
Komando wa pekee wa kike katika anga za Bongo to the Flavor, yani katika muziki wa Tanzania kizazi kipya toka game inaanza.
Wa kike, yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Mm.
Nafikiri wewe ni mkongwe, unajua pengine ulikuwa na ufahamu zaidi kipindi hicho kuliko sisi ambao wengine hata kumuona kwa live hivi wanatetemeka, lakini leo tutamjadili kwa sio kwa deep sana, lakini utapata kitu fulani kinachohusiana na Lady Jaydee Judith Wambura.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Mm. JD.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo huyu msanii tutamchambua katika nyanja zifuatazo, au sio?
Mm. Yeah.
Mtindo, aina yake ya sauti, namna yake ya uimbaji, sauti yake na vitu kama hivyo, ushairi.
Mm. Mm.
Unajua amebuni misemo mingi sana.
Sana sana sana.
Kwa mfano, unajua siku hazigandi, wanaume kama nani?
Yani mifano siku hazigandi kumwona mwanaume kama mabinti.
Mabinti, yani kama mabinti, vitu kama hivyo, usisemee moyo bana.
Ya, ni kweli ya, usiseme sana.
Yaani unaona kwamba ni legendary lady.
Kuna mmoja alipigaga chorus ya washikaji mmoja anasema, ukimpenda mtu bwana, ukimtaka mtu mwambie ukweli, sio.
Bwana, haya mandonyo ndio mokaya. Ndio ukweli sio mpakazia.
Kuna watu mna visa katika maisha, yaani wewe unamtaka huyu dada, matokeo yake unaanza tu yani unamzunguka.
Wa knock knock. Yaani unaunga unga, unaamini huendi direct, unaanza kuzunguka.
Unamzunguka.
Unajua bwana mimi ndio hivyo yani. Kwa hiyo JD huyo ndo JD, ina maana kwa upande wa ushairi.
Wewe ukimpenda.
Kwa hivyo tunaanza moja kwa moja. Tukianza kumchambua Lady Jaydee kwanza kwa mtindo wa anaimba mtindo gani? Kwa wewe umemsikia muda mrefu, kwa haraka haraka unafikiri JD anaimba style gani?
Yeah. Okay. Mimi naweza nikasema kwanza tunawamisi wasanii kama Lady Jaydee kutokana na kwamba kuna namna ambavyo ukiangalia albamu yake ya kwanza alivyokuwa anaimba, mimi nilikuwa nasema huyo ni kama alivyokuwa anajiita komando wa Kiafrika alikuwa anakuja. Unajua mimi katika kabla sijalijibu swali lako nitaka nizungumze tu kitu kwamba msanii kama msanii unapojifananisha na mtu mwingine, unajua mimi nakuona kabisa wewe sio yule ambaye tunatakiwa tukufahamu, kwa sababu moja kwa moja tunaanza kumuona yule unayejifananisha naye, hatukuona, unakuwa hauna jipya.
Ndio. Okay. Yeah, unakuwa huna jipya. Okay.
Lakini ukiangalia Lady Jaydee alivyoanza kuimba, yani kwanza hauwezi yani kuna namna unaweza ukahisi kama sijui ni gospel, yani
Ndio. Alafu nilikuwa nasikia kwamba alikuwa na rap kata naanza. Lakini Bongo Flava mimi sikuwepo, wewe ulikuwepo na utu uzima wako.
kwa sababu ngoja nikwambie, kwa komando unajua maana yake, tafsiri yake, anafanya, anaingia mahali popote.
Amejaa, ni yuko vizuri.
Yani kuna sehemu ambayo
No. Yes. Kwa haraka haraka utakuta kwamba ukimsikia mtindo aliotumia rumba sana, unakwamba yaya unaishi wapi?
rumba, anaimba zuku, wapi ya
Naikumbuka spoti yake. Hebu tuone, hebu tukumbushane maana watu wanajua.
sasa kwa
Oh yaya, hebu tukumbushe kwa sababu ndugu wapenzi watazamaji, tutakuwa tunafanya na baadhi ya chords, kwa hiyo kama unavyosikiza. Okay.
ya
Ya ya ya ya unaishi wapi? Haijulikani. Ya ya we. Oh ya ya. Oh ya ya ya. Okay, vitu kama hivyo.
hatari sana.
Kwa hiyo kodi kama hizo kwamba aliimba nyimbo kama hizo rumba, zukurumba, hilo ni zuku.
Kwa rumba zukurumba. Kuna mmoja alimbaga
Okay.
inaimba ile ilikuwa ni
Ni nakuambia. Okay.
Ale wapi?
Nakuambia, okay? Nakuambia siri yangu inayotesa maisha yangu, inayosumbua moyo wangu, nakueleza siri yangu inayohusu maisha yangu, inayosumbua moyo wangu. Yeah, vitu kama hivyo. Umeona?
Yaani ni tatizo, ni issue.
Yaani unaona sasa?
Tunasema nyimbo ambazo zilikuwa zina hisia, lakini sio hivyo. Alimbaga nyimbo moja
Kwa mfano hii nani? Machozi, machozi.
machozi
Nimekaa nikafikiri. Wakumbushe, wakumbushe. Ehe. Okay. Nikagundua kwamba si ndoto bali ni kweli, sitakuwa na wewe tena. Ehe, nipe. Nikagundua kwamba si ndoto bali kweli, sitokuwa na wewe tena. Machungu tele moyoni, wewe kwenda mbali nami, sitokutana. Maneno yananitoka, lakini yeah, zote kama kodi kama hizo.
hivyo, lakini najaribu
Ni kwamba hiyo ni R&B mtindo, alipiga R&B so slow, yani kama wanasema blues, okay.
R&B, alipiga R&B yani slow. Alipiga slow,
Alianza na umo kipindi aliimba, amefanyia Benchmark Production video moja kali moja.
yani kweli. Kuna moja ndio nilikuwa nakumbushia, alikuwa nasema sijui, nadhani alishirikishwa, alipiga chorus, anasema hivi
Aishirikisha nani nani? Hiyo hiyo nani amemshirikisha?
anasema
Wa knock knock unaanisha. Huu ni usawa, ukweli na wazi. Ukimpenda mtu bwana, ukimpenda mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia.
anasema
Ukimpenda mtu bwana, ukipenda mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia. Ukweli na wazi. Watu na kucheka. Yeah, umenikumbusha. Yes. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri unasikia kodi za wimbo wa no no, wazee wa kupakazia. Yeah, vitu kama hivyo. Hizo kwa ilikuwa ni Bongo Flava, unaita tunaita Bongo Flava.
ukimpenda mtu bwana.
Kwa hiyo alifanya kazi pia na Zuku katika nani, muziki wa Kidumu ameshirikishwa yeye.
Yeah, kwa hiyo aliimba nyimbo ya Kidumu inaitwa
Nini suti nitafanya sijui kitu kama nitafanya Zuku, kitu ile ilikuwa Zuku, pure Zuku.
ile ilikuwa ni Zuku yeah, vitu kama kwaito
Alafu Kwaito, yote mlosema ninasema mangapi, nasonga mbele, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mtindo alikuwa amepita mingi sana. Kwa hiyo ni yani almost kapiga kila mtindo, kama ile ya zamani anarudia si wema mama kweli nakupenda.
yeah, mitindo ni mingi sana, yeah. Sana mitindo ya kizamani, yani tuseme zilipendwa, kwa hiyo
Okay. Yes, ni mtu ambaye amezifanyia rumba nyimbo kibao.
yeah, ni kweli
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, Lady Jaydee ni kwamba ni mtu ambaye amejaa, ndio maana anaitwa Commando, ana kila kitu katika mitindo.
sana.
Yani so kwa sababu gani tunakuja kuangalia aina yake ya sauti, ndio maana imemfanya yeye aweze kufikia hapo tukamwita Commando.
Yeah, aweze pale ambapo yeah,
Ina maana Jaydee sauti yake ile ya soprano au so soprano juu sana, ila anakaribia kule kwenye ule wa juu.
yeah, yeah, kwenye soprano, yeah,
Ni kwamba watu wa soprano wanaweza wakaingia mahali pengi sana sana.
yeah, sana sana sana,
Umeona? Kwa hivyo mtu wa soprano ni rahisi sana kubadilika au versatile wanaita, anaweza kabadilika badilika na njia zake za kubadilika badilika, kwamba anaweza kaingia na biti yoyote, kaimba na Madojo na Profesa J na Oliver Mtukudzi, na anakuambia kitu, ana albamu 7.
yeah, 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 na ukuzi, yani kwa kifupi sana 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 sana, na kaumbile kake vile vile na kasura kake, yani yuko vile vile.
Unaona, si ni legendary au sio kwa hivyo tukimwona kama sio yeye, lakini iko siku tutamwalika au tutampata alipo, tunajua alipo nitampata.
Ah, yes. Tena mimi nisikufiche mahali popote atakapoona, yani nina bonge ya ofa yake moja, yani kama ataniona.
Haina shida.